Habari za leo na karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza, mahala ambapo unapata kufahamu masuala kadha yanayohusu wanamichezo na watu wa shughuli tofauti tofauti ambazo tunajadiliana hapa kwenye kipindi hiki. Mimi ni Baruan Muhuza nikimwalika hivi leo kwako mwanamichezo mahiri wa kitambo tu, amepata kuwa kiongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kiongozi wa chama cha mpira wa miguu hapa Tanzania FAT kwa wakati huo. Kwa sasa ndio hiyo inayojulikana kama TFF ama shirikisho la soka nchini Tanzania. Huyu ni Mwina Kaduguda ambaye wengi wakimjua zaidi kwa jina la utani tu wakimwita Simba wa Yuda. Sina hakika alijipa mwenyewe jina hili ama alipewa na mashabiki wake. Kwa kuwa leo tunaye hapa, basi itakuwa wakati mzuri atujulishe hasa wapi limetoka jina hili kwa kuanzia tu, lakini tuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Nikukumbushe tu kwamba Mwina ni msomi wa digrii ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia amesoma chuo kikuu kule mjini Budapest, Hungary. Hali kadhalika sasa hivi anachukua digrii nyingine akiwa anasoma katika chuo kikuu huria cha Tanzania out. Na huyu pia ni ana leseni C ya daraja C ya CAF ya ufundishaji wa soka ama kocha wa mpira wa miguu hapa Afrika, na sijamwona akifundisha mpira, na haya ni miongoni mwa masuala ambayo tutayazungumza pia. Mwina Seif Mohamed Kaduguda, karibu sana.
Nakushukuru sana Mo.
Kwa kuanzia tu kwa haraka haraka, kwanza hongera, naona mambo mazuri.
Bwana haya ni hapana.
Mbona huzeeki? Naona ni mvi tu zinachomoka huku juu.
Kipindi kilichopita kama miaka 4 iliyopita nilikuwa nimezeeka kwa sababu Simba ilikuwa inafanya vibaya. Hii ni matunda, Simba ikifanya vizuri mimi nanona. Na Mama Sefu yuko nyumbani kule yuko vizuri. Kwa hiyo raha mstare.
Mambo yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo sina sababu ya kukonda.
Wengi wakikuita Simba wa Yuda. Kwa haraka haraka tu kwa kuanzia mwanzo mwanzo huu, tuambie kwa nini Simba wa Yuda?
Hii story ni ndefu lakini nitafanya kwa kifupi.
Kwa kifupi tu angalau kidogo.
Kwa kifupi tu, yani watu waelewe. Ili jina mimi nimepewa na kusema kweli nimejaribu kulikataa, lakini jamii ikishaamua jambo lake basi kuna jinsi ya kuzuia. Mimi niliingia TFF
Wakati huo FAT.
wakati huo FAT kulikuwa na matatizo. Viongozi wawili wa juu, sina hakika kama ni busara kutaja majina,
Hapana.
walikuwa wanagombana kiasi cha kwamba walifika wakafikia mahala pa kuweka hadharani. Mwenyekiti akasema mimi siwezi kufanya kazi na katibu fulani, na katibu vile vile akaja hadharani mbele za waandishi wa habari, mimi siwezi kufanya kazi na mwenyekiti fulani. Sasa watu wenye chama chao wakati ule wakasema kama hawa wamekiri hadharani hawawezi kufanya kazi pamoja, na hawa ndio roho ya chama cha mpira cha Tanzania, mwenyekiti na katibu, basi waturudishie chama chetu. Wenye chama wakati ule ni kina nani? Kama ambavyo ilivyo sasa hivi, labda muundo tume umebadilika. Ilikuwa ni viongozi wote wanaoongoza mpira katika mikoa ya Tanzania bara, wenye viti,
Kwa maana ya wenye viti wa vyama vya soka vya mikoa.
mwenyekiti wa mkoa wa mpira.
Kwa kifupi ni hiyo kamati ya utendaji.
Hapana, yani ni mkutano mkuu wa nchi nzima.
Mkutano mkuu, sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kutana Dodoma, ulivyokutana Dodoma, kukafanyika mambo mengi, taarifa zikasomwa. Kwa hiyo wale watakao wameondolewa madarakani, kwa hiyo wakachagua uongozi wa mpito wa kutengeneza uchaguzi ili uchaguzi sasa ufanyike tu tuendelee na mambo.
Hiyo si ndivyo ulivyoingia wewe madarakani pale FAT?
Na ndivyo nilivyoingia. Sasa maana yake sasa hapo ndio inakuja kuleta hii Simba wa Yuda
Nataka kujua Simba wa Yuda imetoka, yani hiyo tu yenyewe peke yake,
yenyewe peke yake itakuwa huipati vizuri bila kuanzia huko. Lakini kwa kifupi ni kwamba wakati mimi naongoza TFF kwa mfano, kwa maana ya FAT, nilikuta imebaki michezo mitano kwenye ligi. Kwa nilikuwa sina hela.
kwamba ligi imesalia michezo mitano kumalizika.
Michezo mitano kumalizika. Na wakati ule sasa Simba ilikuwa bingwa wa nchi inacheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga na klabu zingine wakati ule, klabu ngumu kama Azam leo ni Tanzania Prisons. Na klabu ngumu kama Mtibwa leo ilikuwa ni Ruvu JKT. Walikuwa na vijana wengi wazuri sana, kina Manyasi, kina Sostenes Manyasi, kina Bonu, walikuwa Bonu wawili wa ndugu Kina Ngaga, kina, yani wengi.
Sostenes Sawa sawa.
Ilikuwa iko vizuri. Ukicheza na JKT Ruvu unajipanga na Prison. Kwa hiyo sasa nikasema kwa sababu sina uwezo wa kuendesha TFF, nikaendesha ligi daraja la kwanza. Na wakati huo kuna ligi ya Muungano. Washindi watatu wa Tanzania bara na washindi watatu wa Zanzibar wanacheza kutafuta washindi wawili wa juu.
Na wa Zanzibar.
Mmoja anawakilisha nchi kwenye ubingwa wa Afrika na mwingine anakwenda kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho sio kama sasa hivi lilikuwa kombe la, hapana.
Wakati huo inaitwa kombe la washindi.
Ilikuwa kombe hivyo la CAF, CAF Cup. Kombe la washindi lilikuwa lingine, lilikuwa matatu. Kwa hiyo mimi nikakuta hivyo. Kwa hiyo Yanga wakacheza na mechi yao, nakumbuka walicheza Tanga. Mimi nikiwa mgeni kabisa, watu hawanijui. Wanasikia tu Kaduguda lakini hawanijui. Na siku hiyo nilikuwa kwenye mechi, nimekaa kule Urusi Tanga Mkwakwani.
Ukisema Urusi maana yake ni jukwaa linalotazamana na jukwaa kuu
Ehe, kule Tanga. Sasa watu wanaongea Kaduguda, nasikia huyu bwana yuko hivi nini, mtu mkali mkali na nini. Mimi nawasikia, nimekaa nao lakini hawanijui. Kwa hiyo Yanga walitakiwa washinde goli hili wawe mabingwa wa nchi. Kwa hiyo mpaka half time Yanga wamepigwa goli 2-0 na haikuwa Coast, ilikuwa ni tumehamishia mechi ile Tanga.
na Costa. Sawa, wakafungwa.
Hapana, baadaye wakatoka 2-2 na walikuja kuniomba mimi niwasaidie Yanga wawe mabingwa. Nikasema mimi siwezi kuwasaidia kwa maana ya kwenda kucheza, ila nitawawekea mazingira ambayo yanaweza kuwasaidia ninyi kuwa mabingwa, lakini sio ya upendeleo, ni mazingira ambayo ni ya kimchezo, ya kiufundi. Kwa hiyo lakini wakatoka 2-2. Kwa hiyo wakatoka kule Tanga wakafika Mbeya saa 8 za usiku.
Mbona maelezo marefu sana Kaduguda? Nataka kupata hii tu Simba wa Yuda.
Ndio Yanga walinishitaki.
Tutamaliza kipindi hapa tu.
Yanga walinishitaki mahakamani kwamba nimewahujumu, kwamba mimi ni Simba na kadhalika na kadhalika, lakini kumbe matatizo ni yao.
Wakakushtaki kwamba umewahujumu.
Na nataka nikwambie hizi timu kubwa mbili na
Kwa nini uliitwa Simba wa Yuda? Bado hujatoa jibu.
Niliitwa kwa sababu Yanga walienda kunishtaki CAF. Kwa hiyo ikasemekana Tanzania imeondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo waandishi kila siku wanajaa ofisi za chama cha mpira cha Tanzania FAT. Kuni yani kama kunishutumu, kama vile kuona kama nimeingiza nchi kwenye matatizo. Umeona? Kwa sababu mimi mwisho wa siku niliteua Simba na Mtibwa waende kushiriki michuano ya kimataifa tukishirikiana na Wazanzibari. Mzee Fereji alikuwa mwenyekiti wa ZFA na Mzee Zamu Ali alikuwa katibu mkuu wa ZFA. Mimi nikaenda Zanzibar, wao wakasema hawana timu, lakini timu iliyokuwa tumepanga makundi kwenye ligi ya Muungano Mtibwa ilikuwa Zanzibar. Wakasema basi sisi timu yetu ni Mtibwa. Wao wakanipa Mtibwa, mimi nikachukua Simba nikawapeleka CAF.
Inaonekana ni matukio yaliyochafua taswira ya kabumbu la Tanzania kwa nyakati hizo. Unajutia miaka karibu 10 na karibu miaka inakwenda 20 sasa, unajutia pengine hili?
Hapana, sijutii, sababu ndio imenipa jina la Simba wa Yuda.
Kwani unaona fahari kuitwa hivyo? Na mwanzoni ulisema kwamba umelikataa hili jina lakini limekataa kutoka.
Hapana, sikulikataa kwa maana ni baya. Nililikataa kwa maana nilikuwa nimepewa katika ndani ya kipindi kifupi. Sikuwa nafikiri nimefanya jambo kubwa sana ndani ya kipindi cha miezi 6 niliongoza TFF. Lakini kumbe unaweza ukakaa mahala muda mrefu na mwingine akakaa muda mfupi, wa muda mfupi akafanya jambo kubwa kuliko wewe uliokaa muda mrefu. Kwa hiyo ikabidi sasa limezoeleka na basi imebidi nilikubali. Kwa hiyo niliitwa kwa sababu mwisho wa siku Simba ilicheza ubingwa wa Afrika na Mtibwa ikacheza kombe la CAF. Japo Yanga walikuwa wamepelekwa wamenishtaki CAF watuondoe mashindanoni.
Hebu tueleze. Sawa, sasa Kaduguda, uliingia ingiaje kwenye mpira huku badala ya kufanya shughuli hizo ambazo pengine zilitegemewa ndio ungekuwa saa hizi unafanya?
Unajua mimi mpira sikuingia, labda nimejiendeleza vipi. Mpira mimi nimezaliwa nao.
Kwa maana gani?
Kwa maana nimeipenda Simba, sijazaliwa bado, niko tumboni kwa mama.
Kuipenda Simba ni kitu kimoja, lakini mchezo wenyewe kwa ujumla.
Manake mimi nilivyokuwa kwetu kule Kasulu
Kigoma,
Kigoma, nilipata kumwambia mamangu nikifa bila kufika chuo kikuu Na nikifa bila kufika Ulaya, hayo mambo mawili, nitakufa nimesononeka. Mamangu alicheka sana.
Hata mimi na mimi inanichekesha. Kwani kufika Ulaya kwako ilikuwa ni priority?
Yani niko darasa la pili. Sasa kwa kule kwetu na wakati ule kila kitu kizuri kinakuwa branded na Ulaya. Sasa huko Ulaya kwani watu hawafiki? Na kusema mimi nataka lazima nifike Ulaya, lakini mimi nifike kwanza chuo kikuu, si ndio mwisho wa elimu? Kwa nini nisifike?
Wakati huu unamwambia mama ilikuwa una umri gani?
Niko darasa la pili kama sana, kama alicheka sana.
Mtoto mdogo maana yake.
Na kule kwetu wasomi wengi walikuwa milimani kule Heru Juu, na ndiko profesa wa kwanza wa history wa Tanzania nchi hii alitoka kule.
Sawa, kwa hivyo nani huyo?
Profesa Gwasa ndio profesa wa kwanza wa history katika nchi hii, akafuatia Isaria Kimambo. Yani the first professor in history alitoka Kigoma, Profesa Gwasa, kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania. Sawa, ndio unatueleza hivyo kwa sababu uliingiaje kwenye fani hii ya michezo?
Sasa mimi nilivyomaliza kule chuo kikuu nilikuwa nacheza, na kabla kwenda chuo kikuu kote nilikopita nimecheza UMISETA, nimecheza timu za shule, nikaja Technical College, nikawa ni captain, ni makamu mwenyekiti wa MUWATA, yani serikali ya wanafunzi. Nikaja university nikawa waziri wa michezo kwenye serikali ya wanafunzi. Of course mimi kila nilipokwenda nimekuwa kiongozi.
Kaduguda, jina tu likitajwa hivi, wewe ni miongoni mwa watu watata. Yaani kwa Watanzania wengi na hasa watu wa kwenye fani ya michezo na zaidi kabumbu, wanakuchukulia Kaduguda mtu mtata sana huyu.
Ndio.
Unalijua hilo?
Sina hakika sana, isipokuwa kuna tabia moja ya nashindwa kupata jina Waswahili. Si nikisema Swahili inakubalika? Sisi Waswahili kwa mfano, mzungu akiwa principled,
Waswahili yani akiwa na misimamo.
akiwa na misimamo, yani na sifa wazungu bwana hatari bwana, wana misimamo. Lakini Mswahili ukiwa na misimamo ndio nakwambia yule mgomvi. Mambo mengi tu alililia chapati, lakini ni baada ya kukataa mambo yao ya hovyo.
Unataka kusema wewe ni mtu wa misimamo, kwa hivyo ndio
Asa, mimi na principles za maisha, hata katika maisha ya kawaida kwa nyumbani kwangu. Wake zangu wanajua. Mimi mke wangu akitaka kwenda kwa mwanamume mwingine, sitaki anibabaisha, nizungushe zungushe. Ananiambia straight, nimekuchoka, nimechoka kuishi na wewe, basi tunaachana na naondoka zake.
na
Sababu yeye kazaliwa kwao na mimi nimezaliwa kwetu.
wewe ukitaka kuachana naye pia ni hivyo tu.
Mimi siachi mwanamke, ila mwanamke ananiacha yeye. Na hii ni Sina matatizo.
Una matatizo. Una matatizo.
Mwanamke hapewi talaka.
Huko tutakwenda wakati mwingine tena.
Talaka ni haki ambayo Mwenyezi Mungu haitaki, haipendi. Ndio tunavyoambiwa na maulama. Sasa kwa nini ufanye kitu ambacho Mungu hapendi? Na mwanamke ni raha, kwa nini uache raha?
Mwina, pengine huu ndio utata wenyewe sasa unaozungumzwa hapa. Hebu tueleze, umesomea ukocha ukapata leseni C ya CAF, lakini mimi sijasikia popote ukiwa wewe kocha unafundisha mpira.
Ndio.
Umechukua mapambo tu au ni kuboresha tu CV yako na
Hapana, mimi nafundisha mpira, isipokuwa nataka nikwambie, tutakuja baadaye kama ninavyosema, tarehe 16 ya mwezi uliopita, 16, 17, 18, ile weekend nzima nilialikwa chuo kikuu cha Dodoma.
mwezi Agosti?
Vyuo vikuu vyote vya Afrika Mashariki na Kati vilikuwa pale UDOM, vilikuwa na kongamano la michezo. Kwa hiyo waliniomba mimi nipeleke mada, wakaitathmini. Walivyoitathmini wakaona ina mashiko, wakaniita, nikaenda kushusha vitu pale. Sasa moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunajadili ni jinsi siasa au mabadiliko ya kisiasa au utamaduni wa kisiasa unavyoporomosha soka katika East Africa. Ndio ilikuwa mada yangu. Lakini sasa nataka kukuambia jambo moja. Ili uonekane unafundisha mpira katika nchi zetu za Afrika Mashariki na hususan Tanzania, lazima ufundishe Yanga, Simba, Mtibwa. Mimi sasa hivi ndio bingwa wa UMISETA mkoa wa Temeke. Shule ya Jitegemee Sekondari imechukua ubingwa wa UMISETA mara mbili mfululizo. Kuna shule zaidi ya 60. Mimi ni bingwa mara mbili mfululizo. Na mwaka huu 2018 katika shule 60, yani tumecheza zote. Yani 60 mnacheza, kila mmoja mnacheza pamoja, ndani na nje, anakuja kwenu, anakuja. Nimemaliza mechi katika shule 60, sikufungwa mechi hata moja.
Na hakuna mwandishi wa habari hata mmoja aliyekuja kuangalia. Hakuna hata kiongozi yoyote wa michezo kuanzia ngazi ya kata mpaka taifa aliyokuja kuangalia. Lakini sasa unafika mahala unaona
Wewe Kaduguda pale Jitegemee ni kocha wa timu ya mpira. Mimi najua wewe ni mwalimu wa Kiingereza pale.
Pale ni mwalimu wa Kiingereza na ni katika walimu ambao wanafanya vizuri Jitegemee, na heshima kubwa, na mimi nawaheshimu watu wote wa jamii ya Jitegemee. Tunaheshimiana na enjoy kuwa pale Jitegemee.
Kwa hivyo wewe ni mwalimu wa Kiingereza lakini pia ni kocha wa timu ya shule hiyo.
Yes. Japo sasa hivi sasa nimebadilisha ajira, nimekuwa sasa ni mkufunzi wa michezo pale Jitegemee, lakini ni mwalimu wa mpira wa miguu, ndio kocha mkuu wa timu ya mpira wa miguu ya Jitegemee.
Una
Na kila mwaka tuna mashindano ya majeshi. Unajua jeshi la wananchi wa Tanzania linamiliki shule 10 Tanzania nzima. 2 ziko Zanzibar, 8 ziko Tanzania bara. Kwa hiyo kila mwaka tuna mashindano. Mwaka juzi tulikwenda Ngerengere Kizuka. Mwaka jana ikawa twende Kawawa kule Mafinga, lakini Mafinga wakasema wako tayari, tukarudi tena Kizuka. Mwaka huu kuanzia tarehe 7 kindumbwendumbwe cha shule zote za jeshi mwezi huu kitafanyika Jitegemee.
ya mwezi gani?
Shule zote 10 zitakuja pale.
Katika mashindano hayo ya shule za jeshi, shule yako inatamba pia huko nako?
Of course. Sisi wapinzani wetu wakubwa ni Makongo.
Nakushukuru.
Asante.
Tarejea kwako punde tu. Na mtazamaji, nakujulisha tu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, kipindi kinachokujia kwa kukuletea taarifa mbalimbali za wadau kadha ambao tunawahoji na kuzungumza nao masuala kadha yanayohusiana na tasnia ya michezo na hata burudani pia. Tarejea baada ya muda mfupi. Asante na kukaribisha tena baada ya mapumziko mafupi hayo, na kukujulisha tu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, mimi nikiwa hapa na Mwina Mohamed Saif Kaduguda, Simba wa Yuda. Imemuia ngumu kidogo kuifafanua hii Simba wa Yuda, akawa na stori ndefu hivi, lakini mwisho wa yote tumefahamu kwamba alitumia mwenyewe anaita misimamo na utaratibu wake ambao unaonekana ni ukorofi ama vitu visivyoeleweka hivi na kusababisha aonekane mkorofi zaidi ya hapo. Kaduguda, tuzungumzie swala la UDOM ambako anasema ulikuwa huko. Nimepata hapo hapo, nimepata swali halafu tutaendelea na mengine. Mmezungumzia kuporomoka kwa soka katika eneo la Afrika Mashariki, pengine siasa inachangia ni kwa kiasi gani? Ulichowaambia wanafunzi wa UDOM
Na sio wanafunzi, ni muhadhara, wanakuja pale madokta mpaka maprofesa.
ni mhadhara, kwa hivyo ulikuwa unaeleza kwa watu sawa sawa. Mtazamaji wa Nyundo ya Baruan Muhuza angependa kufahamu hicho ambacho kinapromosha kabumbu kikichangiwa na siasa katika eneo hili la Afrika Mashariki pengine na kati.
Ndio. Na okay. Okay, ya Afrika Mashariki.
Na ni kweli eneo hili limedorora sana, japokuwa organization ama muundo rasmi wa kandanda barani Afrika ulianzia eneo hili hili kwa kuanzishwa kwa Gossage wakati huo mwaka 1926, lakini huku ndiko mchezo wa soka umekufa kabisa kuliko maeneo mengine mengi ya Afrika.
Sasa sana. Ya ndio. Sadaka. Sadaka.
Hata CAF imezaliwa miaka zaidi ya 20 baadaye baada ya kuwa na chombo cha soka hapa Afrika Mashariki.
Na ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Nini kinadororesha ama kinaleta mdororo huu?
Labda nifafanue vizuri zaidi. Pale kulikuwa na mada nyingi.
Mimi nimeipenda hiyo,
Sasa ya kwangu mimi ndio nilisema mabadiliko ya political culture, utamaduni wa kisiasa. Kuna siasa na utamaduni wa kisiasa umeporomosha soka katika East Africa. Sasa kilichowavutia wale watu wa Kenya, nilikuwa naongea vitu vya Kenya, wao hawavijui. Na wapo University of Nairobi walikuwepo, University of Egerton, yani Makerere, ile Christian ya Uganda, mpaka wa Zambia walialikwa ambao wako kwenye Eastern Central.
ambao nao walikuwa katika mjumuiko huo.
Burundi, Rwanda, zile zote, Sudani Kusini, zile zote ambazo zinashiriki Kagame zilikuwepo.
Sawa.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba niliwaambia hivi, mchezo wa kwanza wa kimataifa katika Afrika Mashariki, na nikawaambia kwa maana ya presentation yangu, East Africa ni Kenya, Uganda na Tanzania. Huku Tanzania tunaingiza na Zanzibar. Huwezi kusema Tanzania ukaiondoa Zanzibar. Hiyo ndio maana ya East Africa. Lakini zile zingine zitakuja kufall katika maelezo kujitune, na nikasema case study yangu ni Tanzania.
Yani case study kwa Kiswahili
Case study ni jambo la kujifunzia ama la mfano pia.
yani siwezi kuongea vitu vya Kenya sana, lakini nitaongea sana Tanzania kwa sababu ndiko nilikozaliwa, najua nimeongoza na nini, lakini hayatakuwa na tofauti kubwa na sasa
Sawa sawa. Sasa hii ya kusema uliwaeleza wao weka pembeni. Nataka mimi utuambie kwenye kipindi hiki Nyundo ya Baruan Muhuza nini kina mimi nimefanya kuchop tu pale kutoka kwenye hiyo presentation yako.
yeah. Sawa sawa. Sasa labda nikushibishe sasa. Ni kwamba tarehe 26, unisikilize vizuri, tarehe 26 mwezi wa 5 1926 ndipo mechi ya kwanza ya kimataifa katika East Africa ilichezwa. Tarehe 13 mwezi wa 7 1930 ndipo mechi ya kwanza katika maisha ya binadamu ya kombe la dunia ilipochezwa Montevideo, Uruguay. Kwa hiyo you can see, unaweza kuona East Africa tulicheza mchezo wa kwanza wa kimataifa miaka 4 kabla ya kombe la dunia. Hapo ndipo nilipoanzia. Na nikawaambia hivi, Senior Challenge Cup ndiyo organization kongwe kuliko zote ya mpira katika Afrika. All over Africa. Hakuna organization kongwe kwa mujibu wa utafiti. Mimi ni mtafiti na nimeandika kitabu.
Na hilo liko wazi.
Naendelea kuandika vitabu. Inawezekana Mungu akijalia mwaka huu nikatoa vitabu viwili kwa pamoja.
Sawa.
Na manuscript ziko zinaenda vizuri. Umeona eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukichukua 2018 ukatoa 1926 utapata miaka 92. Sasa ndani ya miaka 92 hakuna klabu yoyote ya nchi zinazoshiriki CECAFA ambayo imekuwa bingwa wa Afrika, hakuna. Hakuna nchi yoyote inayoshiriki CECAFA imekuwa bingwa wa Afrika kama Zambia na South Africa, hakuna. Sasa maana yake ni nini?
Angalau zimeishia kucheza mechi za fainali. Simba mwaka 93, Gor Mahia walicheza na kombe la washindi na
Kwa ubingwa wa Afrika bado hakuna yoyote iliyofika hata fainali, hakuna. Yaani maana yake unasemea title yenye hadhi ya Afrika.
ya juu kabisa.
Kuna title yenye hadhi ya Afrika, yani kombe lenye hadhi ya Afrika.
Angalau kuishia mchezo wa fainali wameishia, kwa maana ya Simba walicheza hiyo.
Hapana, hapana, hapana. Nisikilize vizuri bwana, mimi ni mtaalamu. Yaani maana yake ni hivi, Simba hawajawahi kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika. Wamecheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika.
Sawa, lakini wamecheza kombe la CAF kwa maana
Wakacheza, ndio maana nakwambia hivi, wamecheza fainali ya kombe lenye hadhi ya Afrika, sio klabu bingwa Afrika.
kwenye hadhi ya Afrika sawa sawa. Na Gor Mahia walicheza fainali na Kenya, naam, mwaka 87 kombe la washindi 87.
Yani CAF ina hadhi ya Afrika. Asio walicheza, wamechukua ubingwa wa kombe la washindi. Sio nachosema mimi ni ubingwa wa Afrika.
Sawa.
Kwa maana ya klabu bingwa. Ndio ya mwisho klabu bingwa.
Title ya mwisho ile ya vilabu,
Kwa sababu mwaka 1987 ndipo Gor Mahia walipochukua ubingwa wa Afrika.
chukua ubingwa ule wa kombe la washindi
Na mimi nikawaambia kwamba pace setters walioanza mlolongo wa kutafuta ubingwa wa Afrika ni mapacha wawili wako Tanzania, mji wa Dar es Salaam, katika kitongoji cha Kariakoo. Wanaitwa Simba na Yanga. Yanga mwaka 1969, nawaambia wale na nawaambia wa Tanzania kupitia kipindi hiki cha Nyundo, Yanga walifika robo fainali ya klabu bingwa Afrika, wakatolewa 69, wakatolewa na Asante Kotoko.
69
Mwaka uliofuata Yanga wakafika robo fainali tena ya klabu bingwa ya Afrika, wakatolewa na Asante Kotoko. Lakini this time mwaka 70 walicheza Dar es Salaam bila bila, wakaenda Accra Ghana bila bila. CAF ikaamua Yanga na Asante Kotoko wacheze uwanja wa ugenini, kila mmoja mgeni, waende ugenini wote. Wakaenda Addis Ababa, wakatoka bila bila, wakarusha shilingi, Asante Kotoko akaendelea.
wakapelekwa Addis
Miaka 4 baadaye Simba Sports Club 74 wakaenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika.
74 hiyo.
Hiyo ni pepa yangu na waeleza wale watu wamejaa.
Ndio unawaambia watu wa Nyundo sasa, kwa sababu wale nimeshakwambia sisi hatuna shida na ile pepa yako ya kule.
Na mimi nawaambia sasa Watanzania. Okay.
Nataka utuambie wewe.
Sasa nawaambia Watanzania 74 wamecheza ubingwa wa Afrika. Afrika nzima zimebaki timu hizi.
4
Simba Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania, Mehala El Kubra ya Cairo walikuwa wanatoka Misri, Kara Lesans ya Congo Brazzaville, sio Congo ya Kabila, Congo ile nyingine ya Marien Ngouabi wakati ule.
ni ya Misri. Congo Brazza
Alafu imebaki na Stade Malien ya Mali.
ya Mali.
Kwa hiyo wakacheza Mehal Al Kubra Dar es Salaam, Simba kashinda goli 1-0. Kuna mtu mmoja, kulikuwa na mtangazaji mmoja wa zamani, yani nisiwe na mambo mengi, alikuwa mtu anamuita huyo mtu anaitwa Sadi Ali Watakiona, ndio katufungia goli pale uwanja wa Taifa. Watu wa Simba tunataka kufa kwa raha.
Sasa ngoja na unataka kuchota mjadala wangu zaidi, uchota sana.
Kwa hiyo maana yake Simba wakafika hatua hiyo
Tunakubali kwamba kwa kifupi ni kwamba Simba na Yanga ndio timu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati zilizoonyesha njia ya kwamba ubingwa uko pale, japo hazikufika kuuchukua.
zilizoanza kuonyesha njia. Sasa 74, miaka miwili baadaye, Gor Mahia wakafika fainali ya kombe la washindi 76 wakafungwa. 2000 sasa 1987 wakaingia fainali na Esperance le Champion de Tunis wakafungwa.
Esperance de Tunis.
Kulikuwa na mtu mmoja anapiga vichwa, ukipiga kwa mguu haifai, anaitwa Peter Dawo. Huko nyuma kuna mtu mmoja anaitwa John Bobo Ogola, $6 million man Jacaranda. Hapa kuna Josephat Mrila, kuna Ali Adero. Hatari hiyo hiyo, hatari.
Sawa sawa, nadhani huku nimekuchokoza, kwa hivyo utauchota mjadala hapa Mwina, tuambie nini kwenye politics, kwenye siasa za Afrika Mashariki zimeua soka?
Sana sana sana. Manake ni hivi, yani ni hivi. Mimi nilianzia chama kimoja. Unajua Kenya, Uganda na Tanzania kwa sisi, mimi ni historian. Nimesoma history vizuri sana. Na kuanzia huko nilikosoma history ndio nilipeleka university. Na Kiingereza ni masomo nayaweza sana. Kwa hiyo sisi historians ni kwamba Kenya, Uganda na Tanzania zilipata mtawala huyu Mwingereza. Na kwenye mpira Mwingereza ni mtu wa maneno. Ukiondoa mwaka huu kwenye World Cup ameonyesha tofauti na ziko sababu. Kwa hiyo Kenya, Uganda na Tanzania mtawala walikuwa huyu na wametawaliwa na chama kimoja. Kenya kulikuwa KANU, kule kulikuwa na chama cha Obote na huko kulikuwa na chama cha Mwalimu Nyerere cha TANU.
Cha tano.
Kwa hiyo mimi ninaiangalia katika chama kimoja Watanzania tumefanya mambo makubwa kwenye mpira kuliko wakati wa vyama vingi, na nikatoa sababu. Sasa hizi ni sababu za kisomi ambazo mtu wa kawaida kujua ni tatizo, lakini
Zieleze katika hali ya kwamba unamfundisha, ni mwalimu.
yani ni kwa mfano ukichukua gunia la kilo 100 ukambebesha mtu, anaanza kalibeba, kalitoa, kalipeleka kwenye gari nyingine, labda anapakia au anapakia magunia. Lakini ukichukua kilo 100 mara 10 zinakuwa,
1000.
ukimbebesha yule tautitia chini, hayuko tayari kubeba, hajaandaliwa kuzibeba zile kilo 1000. Kwa hiyo zile institution, yani miundombinu ya mpira iliyokuwepo wakati wa chama kimoja haikuandaliwa kubeba mzigo wa vyama vingi, kama ambavyo kwenye siasa naonyesha hivyo kama msomi, walianzisha tume ya Jaji Nyalali ikapita Tanzania nzima inatuuliza wana wa Tanzania. Wakaanzisha kule chuo kikuu cha Dar es Salaam RIDET, ambayo ilifanya utafiti na kutoa elimu ya vyama vingi, lakini hakuna aliyokwenda kwenye mpira kufanya utafiti na kutoa elimu ya institution za mpira ziweje kwenye vyama vingi, hakuna. Na Jaji Nyalali Watanzania walivyoulizwa walisema 80% walisema wanataka chama kimoja, 20% wanataka vyama vingi. Nyerere akasema hapana, hawa 20% wanataka vyama vingi wako sahihi. Si kila wakati watu wana wengi wanakuwa sahihi. Tukaenda kwenye vyama vingi. Kwa hiyo institution kwa kifupi ambazo zilikuwepo wakati wa chama kimoja hazikuwa improved kubeba mzigo wa vyama vingi. Matokeo yake sasa walioingia kwenye mpira si watu ambao ni experts wa mpira, na mpira ni taaluma, ni sayansi.
Hilo ndio unaliona hivyo. Nyakati za utawala wa Mobutu Sese Seko, Kongo ilikuwa ikiwika sana, na hata klabu zake kubwa AS Vita ambayo sasa imeanza kurudi tena ilikuwa ikifanya vizuri zaidi wakati huo, lakini TP Mazembe 69 na 70 wakati inafanya vizuri zaidi nyakati hizo.
Ndio. Yes. Hata hiyo TP Englebert Mazembe. Ndio. Ndio.
Alikuwa akiitwa dikteta.
Yeah.
Lakini pia Haile Selassie Ethiopia miaka hiyo, Antelope Warriors ilifanya vizuri sana na kabumbu ilionekana kwamba ipo Ethiopia timu ya maana nyakati hizo, akiitwa dikteta Haile Selassie.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ukienda kwenye maeneo mbalimbali namna hiyo, hata wakati wa Josip Tito wa Yugoslavia, ukienda kwa Red Star Belgrade ikifanya vizuri sana kabisa.
Ndio. Yeah. Kulikuwa na Red Star kule. Ilikuwa inaitwa Brazil ya Europe.
Ukienda kwa Hitler Ujerumani wakati huo pia, wakati wa World Cup, wakati ndio mambo yanakwenda vizuri. Mussolini wa Italy.
Yes.
Hawa wote nyakati hizi soka ilikuwa inawika na walikuwa wanapenda mpira.
Yes.
Madikteta.
Yes.
Baada ya kuondoka kwao hao wote soka ilitiririka katika maeneo yao. Unataka kuniambia kiongozi wa juu akiwa anapenda soka yeye tu peke yake inatosha kufanya mpira ukacheza vizuri?
Haitoshi.
Kwa nini umehusisha siasa?
Nitakupa mfano.
Sasa ni kwa nini nimeuliza kwa makusudi. Kwa nini umehusisha siasa na football? Unakataa swali langu hilo wakati mimi naona wale walifanya vizuri zaidi kuliko viongozi wa kidemokrasi wa sasa.
Unajua hatuwezi kusema CCM ilikuwa ni dikteta. Tulikuwa na chama kimoja. Na mimi bahati nzuri nimesoma sana politics. Nimesoma politics. Lakini sipenzi kuwa mwanasiasa. Sababu ya chembe chembe za uongo, na mimi uongo siupendi. Niko very straight. Sasa maana yake ni hivi. Unajua kwenye chama kimoja, na nataka niwaambie Watanzania na watu ambao wamepata bahati ya kwenda shule, siasa, mnaweza mkawa na chama kimoja, mnaweza mkawa na dictatorship, aina ya dictatorship, mkapata maendeleo kuliko mkiwa na democracy. Kwa sababu nataka kusema aina ya democracy si lazima ile ya watu wengi waamue, na dictatorship ni aina ya democracy. Kwa mfano, Omani wana mfalme, ni democracy.
Mfalme Qaboos ambaye yuko kwa muda wa miaka mingi sana.
Ni democracy. Ni democracy. Na huwezi kusema Omani hawana maendeleo. Kwa hiyo watu wamekariri kwamba democracy ni kuwa na vyama vingi. Hapana. Democracy ina aina tofauti tofauti, ikiwemo na kuwa na chama kimoja, na sio kila wanachosema wazungu kitatufanya sisi tupige hatua. Hiyo ndio nilichokuwa nawaeleza wenzangu.
Sawa. Kaduguda, hebu twende tufafanulie hapa. Ulikuja ukafungua ukachapisha kitabu na ukakitoa. Kile kitabu kinaitwa Historia ya Klabu ya Simba tangu 1920 mpaka 2014.
Nimechapa. Ndio.
Ningependa kufahamu uliwaza nini kutengeneza kitabu na ulipata wapi maarifa ya miaka yote ile hukuwepo, na hizi klabu hazi document taarifa zao kwa kiwango hichi. Wewe umewezaje kumudu kuzipata taarifa? Kwa maana lugha nzuri kwako mtazamaji wa Nyundo ya Baruan Muhuza, anaposema ku document na maanisha hazitunzwi taarifa hizi kwa nyakati hizo.
Ndio.
Kwa sasa wakati huu dunia inahifadhi vitu kwenye YouTube, kwenye nani, hii mambo ya teknolojia imeboreka zaidi, ni rahisi hata kama hukutunza wewe, lakini wengine wataweza kuwa nazo. Lakini nyakati hizo miaka ya 20, 30, wapi umepata hizi taarifa?
Nikwambie Baruan, kile kitabu nimekiandika kwa miaka 7.
Zilitunzwa wapi?
Na moja ya maeneo ambayo nilipata ugumu ni utunzaji wa kumbukumbu. Sisi wa Afrika ni si wazuri katika kutunza kumbukumbu. Mtu anaweza kukuambia ilikuwa wakati wa mvua, pale kulikuwa na mwembe, lakini leo mwembe haupo. Ilikuwa wakati wa mahindi. Kwa hiyo nilichofanya mimi, nilifanya vitu viwili. Niliongea na watu ambao wakati Sunderland inaanzishwa walikuwepo Simba.
Kwa maana ya Simba.
Na wakati ule naanza hiyo research, utafiti wa kitabu, na nisiwe mchoyo wa fadhila, Mkuki na Nyota walikuja Simba na Yanga. Nani anaweza kutusaidia kuandika historia ya hizi club?
Tufafanulie, Mkuki na Nyota unamaanisha wale wachapishaji.
Ni wachapishaji walikuja. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa najipima naweza, nikamwambia mimi naweza kama katibu mkuu wa Simba, mimi kama Kaduguda mwenyewe.
Kwa maana hiyo wazo la kutengeneza kitabu lilitoka kwa Mkuki na Nyota.
Yes. Mimi ni mkweli, nisiwe mchoyo wa fadhila.
Nikirejea tutaanza hiyo.
Kwa hiyo mimi nilitumia expertise yangu kutengeneza kile kitabu.
Nakuja tulizungumzia hilo vizuri. Kwa wakati huu tuna kwenda tena kupata mapumziko mafupi, tutarejea na kukumbusha hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na leo niko na Mwina Kaduguda. Tumerejea tena, ni mgeni wangu Mwina Kaduguda. Mwina, tulikuwa tunataka kuzungumzia swala la ulivyopata wazo la kuanzisha kitabu, lakini umeshatoa wazo limetoka kwa watu wa Mkuki na Nyota, lakini tueleze sasa ulipata pataje hasa maarifa ya kutengeneza hiki kitabu. Kwanza ni kwa mara yako ya kwanza ama umewahi kutengeneza kuandika kitabu?
Hapa ni kwa mara ya kwanza.
Ni kwa mara ya kwanza nikajipima, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi nimesoma history vizuri, nimesoma Kiingereza vizuri, ni lugha ambayo hainipi shida. Kwa standard yote hainipi shida. Sasa alivyoleta ile wazo nikasema mimi najipima natosha, naweza kuandika kitabu. Mimi kama Kaduguda, sio katibu mkuu wa Simba. Of course huwezi kuondoa wakati ule ukatibu, mimi ni katibu, lakini mimi kama Kaduguda, kama Mwina, naweza kuandika kitabu. Kwa hiyo nikawahoji watu waliokuwepo wakati ule. Na katika kipindi kile nimewapata watu watatu tu walikuwepo siku Sunderland inaanzishwa. Kikao cha kuanzisha Sunderland kilifanyika mtaa Maungano. Nikisema Maungano Junction ya mtaa wa Kongo zinapokutana barabara za Mkunguni na Kongo.
Zinapokutana barabara.
Kulikuwa na restaurant moja sasa hivi imebadilishwa imekuwa duka la nguo. Pale alikuwa anaishi mwenyekiti wa kwanza wa Sunderland, Mzee Ali Isa Mchowela. Walivyochaguana pale, Isa Tambo akawa, Ali Tambo akawa katibu wake 1943. Na wakati huo watu watatu waliokuwepo ni Mzee Kitwana Athumani, Mzee Abdul Wahab Maziwa, bado mpaka leo yupo. Mzee Kitwana Athumani amefariki, lakini wakati naandika kile kitabu alikuwa bado yupo, na Mzee Ali Sykes amefariki.
Sawa, kwa maana nyingine, asante. Kwa maana nyingine hao ndio walikuwa sehemu ya silaha zako za kutengeneza kitabu ulichokitengeneza.
Ya silaha zangu za ndio.
Kilivyotoka umeona matokeo yake, unadhani umefanya vizuri mwenyewe, tathmini yako?
Nimefanya vizuri, lakini tatizo la Simba na Yanga ni, na ndio maana nakwambia mpira wetu sitaki kuongelea sana mambo ya Simba na Yanga, ni kwamba sikupata sapoti kwenye Simba. Sasa hili sitaki kulisemea.
Kwa maana, kwa unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Hutaki kulisemea, lakini unamaanisha nini? Litawashtua?
Namaanisha kile kitabu kilitakiwa kiwe ni modo ya Simba, kwa sababu Simba nimeandika historia ya Simba. Lakini hata siku ya uzinduzi tulikubaliana na viongozi wa Simba, lakini hawakutokea. Na yani sitaki kulisemea hilo kwa sababu nchi hii ukisema ukweli unaleta nongwa.
Tuache hilo. Sasa tuambie, ulivyoingia kwenye soka ukawa kiongozi wa Simba, tena katibu.
Tuliache hilo kama lilivyo. Yeah.
Kilikuvutia nini Simba pale, na uliingia kwa nini kilikufanya ukavutiwa kuwa kiongozi?
Mimi tangu nikiwa kwetu kule, mimi ni Sunderland. Na tukitoka half time shule ya msingi zamani tulikuwa tuna half time saa 4.
Ulisoma shule ya msingi
Murubona pale Kasulu mjini, katika shule za mjini. Kwa hiyo ilikuwa tukitoka half time saa 4, yani wenzetu wanaenda kununua bagia, sijui karanga, kila mtu na kitu chake pale kuchangamsha mdomo. Sisi tuna Simba na Yanga, Simba na Yanga, tunakimbia uwanjani. Kila shule ilikuwa na uwanja. Unajua zamani ardhi ilikuwa kubwa, kila shule ina uwanja. Basi tunapiga pale Simba na Yanga kwa zile dakika 15 tu zile za mapumziko.
za mapumziko,
Sasa mimi nilikuwa naitwa Choteka.
maana yake nini?
Kulikuwa na mchezaji mmoja wa Sunderland anacheza wingi ya kushoto na timu ya taifa, anaitwa Mustafa Choteka.
Ndio ukabatizwa wewe jina lile.
Mimi hilo nilikuwa mdogo, alafu nakimbia balaa nacheza wingi.
Sawa, haya tuambie ukaingia vipi Simba?
Sasa Simba nilivyokuja mimi Dar es Salaam nikasoma Technical College kabla ya kwenda university. Sasa nilivyokuwa mimi Simba ikienda kokote nakokwenda kwenye ligi, mimi niko kwa gharama yangu lakini. Sasa wale watu wa Simba wale nini watu wamezoea kuwaita makomando, wananiona.
Wamekuzoea sasa.
Na wakati ule sasa bisi napiga ngano. Ngano napiga.
Ukisema ngano kwa mtazamaji wa kawaida kule Herujua anajua unazungumzia nini.
Bia napiga. Sasa hivi nimeacha huu mwaka kama wa 11.
Umeacha kunywa pombe.
Mwaka wa 11 huu.
Sawa.
Sasa wakiniona sasa walivyoona huyu kweli ni Simba kweli kweli. Kulikuwa na timu iko ligi kuu inaitwa Mji Mpwapwa. Tukaenda kule Mpwapwa sasa. Kule Mpwapwa nikakuta bahati nzuri wakati nimeenda kuiangalia Simba yangu sasa. Yaani naumwa. Ikienda mimi nipo kwa gharama yangu. Sasa nikamkuta yule mkurugenzi wa Mji Mpwapwa. Tulisoma naye form 4B wote kule Shinyanga Sekondari. Kwa nikawa comfortable. Lakini sikuenda kwa kama najua, nilimkuta tu. Kwa na mimi nilikuwa na uwezo wangu wakati ule. Kwa hiyo Simba walivyocheza Mji Mpwapwa pale, mapato ni madogo. Wakawa wamepungukiwa.
Wakasema mbona kuna jamaa yule kwa tunamuonaona yule Simba mwenzetu yule anapiga maji hapa.
Anapiga maji tu hapa.
Basi wakanifuata bwana. Basi bwana tu hivi la, nikamwambia nini, niambie ni shida bwana, Simba si yangu. Tunataka milioni, na wakati ule milioni unasema milioni 10 leo. Basi mimi nikawapiga milioni. Wakaenda wakamaliza mambo yao. Baadaye nikaona wamekuja tena bana, ile milioni haikutosha. Tunataka milioni nyingine. Nikamwambia mimi kwa Simba hata mngetaka roho yangu ningetoa. Nikachukua milioni nikawapiga tena zikawa 2. Mtanirudishia Dar es Salaam mkipata. Basi nilipofika Dar es Salaam wala sikuwauliza. Nikaona siku moja wamekuja wananiletea milioni 2. Basi tangu siku ile sasa yule jamaa Simba bwana. Unajua mtu kutoa hela amkuagidiana wala nini kwa ni kazi ngumu.
Sawa Mwina, muda unatukimbia. Sasa uliingiaje kuwa kiongozi?
Sawa. Sasa ndio wakaja kuniambia wanataka niwe katibu baada ya kwenda Dodoma. Sasa
Mlivyorudi hapa na kurudishiwa pesa yako.
nikateuliwa kuwa sinaenda Dodoma kwenye ule mkutano nilikwambia uliomuondoa Ndolanga na Wambura.
Sawa.
Nikateuliwa kuwa katibu mkuu wa mpira wa nchi nzima wakati wa FAT ya muda.
Katibu mkuu wa FAT wa kamati ya muda,
Aha. Baada ya kumaliza Simba akasema tumwite agombee Simba. Nikamwambia mimi siwezi kugombea Simba kwa sababu ninyi hamtaki maendeleo. Simba na Yanga hamuhitaji maendeleo, tutagombana. Na mimi ni mtu wa misimamo, mwisho mtanizushia mambo ya kipuuzi. Wakasema hata, nikamwambia mwisho nikamwambia okay, mimi naweza kugombea lakini sina hela ya kuonga. Nyinyi mnataka rushwa? Mimi siwezi kuja mimi kwa mfano mtu anaenda kufanya kazi TANESCO, halafu yeye anaipa hela TANESCO. Nataka TANESCO imlipe mshahara. Sasa mimi siwezi kuja kufanya kazi Simba, niwafanyie kazi halafu niwape tena hela ya kuonga, siwezi. Wakasema sisi tunataka kichwa chako. Nikaenda wakanipa ukatibu mkuu. Nikafanya mambo katika niliyofanya pamoja na kuanzia Simba Day. Nimewacha mikataba pale ya wa TBL.
umejenga, umenunua uwanja wa Bunju.
Nimenunua uwanja Bunju, nimeacha mkataba wa Marekani.
Sawa, nataka katika hayo uliyoyafanya kuna jambo moja ambalo halisemwi, halizungumzwi popote.
Ndio.
Kuna kampuni moja inaitwa Nsejjere.
Ndio.
Nsejjere, yes, ya iko Marekani.
Nsejjere ya.
Kampuni moja hivi ya Waganda hivi. Hawa wakati wako wewe na mzee Dalali waliingia makubaliano na Simba wakitaka muwe mnafanya biashara ya vifaa vya michezo hivi kati yenu na wao.
Ndio. Yeah.
Mbona haikufika popote, haikusikika na nini mlitia ndani yale mambo?
Hapana, unajua nikwambie Baruan, ndio katika thimu yangu pale nilivyokuambia nilivyokwenda UDOM kwa wale ile kongamano la Afrika Mashariki, niliwaambia moja ya matatizo ya sisi East Africa, hakuna continuity kwenye uongozi. Akija mtu mwingine anawaponda watu wote waliopita, nafikiri sasa yeye ndo amekuja kujenga mpira, na hii ni tatizo kubwa katika Afrika.
Nabii mpya.
Nabii mpya wanafikiri kila mtu akiwa mpya ndo tutapata maendeleo, na tumeshajaribu kwa mara kadhaa, hakuna maendeleo. Kwa hiyo maana yake ni mimi na mzee Dalali tumefanya vitu ambavyo tulistahili heshima Simba zaidi ya hii ya leo.
Twende kwenye hii. Dalali alishakaa kwenye kiti hicho na akazungumza mengi, lakini hili la Nsejjere hili hatukuzungumza.
Okay.
Hili
Sasa maana yangu ni kwamba mimi na mzee Dalali, hiyo huwezi kuikwepa, ndiye alikuwa mwenyekiti wangu na mimi katibu wake. Tuliishi vizuri kwa maana ya uongozi. Kama kulikuwa na matatizo ni ya kawaida. Hata mkeo ndani mnakuwa na matatizo, lakini mnaheshimu ndoa na mnaheshimu Mungu. Tulichukua ekari 25 Bunju. Mimi nikamwambia mwenyekiti, hizi ekari 25 kwa umaskini wetu sisi hatuwezi kuzijenga, lakini mimi bahati nzuri Mungu amenijalia elimu na Mungu ameisifu elimu kwenye vitabu vyake vyote vinne. Mimi tutatengeneza kitu ambacho Simba watajenga uwanja. Nikaingia mkataba na watu wa Nsejjere, nikawaambia kitu kimoja, nikawapa tahadhari. Mimi kwa muda mfupi ujao nitakuwa si katibu tena wa Simba, nitakuwa namaliza muda wangu. Na mtakapoingia mkataba na Simba, mkija uongozi mwingine kwa tabia ya sisi Waswahili, watajua mimi nilichukua hela nyingi sana. Kwa hiyo hawata uana, sijui kwa Kiswahili tuseme kuheshimu, wataona kama mimi tuna roho dhaifu Waswahili kwamba Kaduguda alishachukua mahela mengi, sasa sisi tunakuja kutekeza vitu vya hovyo.
kuheshimu na kukubali kwa haraka.
Umenielewa? Nikaingia nao mkataba ambao Simba inapata bilioni 20 kwa mwaka. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo malengo yangu mimi bilioni 20 kwa mwaka mmoja, kwa miaka miwili ni bilioni 40. Uwanja huu mkubwa wa taifa huu mpya wa kisasa, kwa taarifa tunazoelezwa, wa China wamejenga kwa bilioni 55, Unachukua watu 60,000 capacity yake. Kwa hiyo hauhitaji kuwa profesa wa chuo kikuu kwamba bilioni 40 kwa miaka miwili Simba itakazopata itashindwa kujenga uwanja wa kisasa wa kuchukua watu 30,000, nusu ya ule. Kwa sababu bilioni 55 Watu 60,000 na 40 si nusu ya 55, inakwenda kwenye robo tatu ya 55.
Watu 60,000.
Kwa hiyo tungepata uwanja wa kisasa wa kuchukua watu 30,000 na mkataba huko ndani mle unaoza na wale wa Washington DC wakaleta vifaa vikauzwa, Wakaleta vifaa vyote vikauzwa, vyote vikauzwa.
Wale Nsejere. Kwa hiyo bilioni 20 iliingia.
Sasa yani pilot project.
Au ndio hujui hayo?
Yani unajua watu wa kwetu wenzetu wale wanafanya pilot project kuona utayari wenu.
Kwa hivyo klabu ilikwama kuendelea na hiyo Nsejere.
Wao club sasa ndio administration. Yani maana yake ni kwamba mtu anataka kukupa milioni 50 lakini anakujaribu kwanza na 500,000.
Sawa.
Unalala kwenye pombe kwa 500,000 tu.
Sawa.
Akikupa hiyo milioni 50 na kwa.
Kwa maana hiyo mambo hayakwenda sawa sawa, lakini unadhani kuna manufaa kuongoza klabu hizi mbili Simba na Yanga unavyoona hapo zilipo kwa mtaji wa washabiki walionao, wapenzi na mashabiki kwa ujumla wake, mamilioni ya watu kabisa wanao.
Ndio.
Na najua utanijibu kwamba hawastahili kuwa hapo walipo, walistahili kuendelea sana. Wanateleza wapi na wewe ukiwemo, kwamba wapi mnakwama na ninyi mlikwama wapi kuzifanya timu hizi kuwa tajiri kama ilivyo Esperance de Tunis, TP Mazembe, hata AS Vita, hawa El Merreikh Omdurman ya Omdurman hapo Khartoum, El Hilali yenyewe na hata National ya Cairo Misri na ndugu zao Zamalek.
Ndio.
Tangu 1909 inaanzishwa Al Ahly, ni timu bora mpaka leo inaendelea kuwa ya maana zaidi.
Ndio.
Wana ujanja gani wale na wanapigana vita kila siku? Kwa nini hizi timu hazitoki hapa zilipo?
Baruan, nikwambie mdogo wangu, naomba uelewe, mimi nimesoma politics. Mimi nimesoma vizuri. Unajua wakati nasoma chuo kikuu nilikali ile gorofa refu ili waha wenzangu Kigoma wanione, walinituma kusoma. Niko vizuri kwenye shule. Sasa nakwambia mimi sio najisifia.
Unajisifia mno, lakini mbona hatuoni hicho ambacho ulikifanya Simba na pale FAT?
Nisikilize basi, nitakwambia kuna mambo nikisema tutagombana, tunadharauliana Mswahili na Mswahili. Wewe hata ukiwa na uwezo mkubwa namna gani, mimi sikubali. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Mimi nimeanzisha Simba Day wakati naongoza Simba. Mawazo na kubuni na nini nikaliweka kwenye kamati ya utendaji. Na napenda niwe mkweli. Dalala alikuwa mwenyekiti, Omar Shaban Gumbo makamu, katibu mkuu Kaduguda, katibu mkuu msaidizi Mjenga, bwana fedha mkuu Senkondo, bwana fedha msaidizi Almas Chano, Mungu amrehemu kwa aliko ameshafariki, na katibu mwenezi Saidi Rubea. Hawa ndo tumeanzisha Simba Day. Si mtu mmoja kama inavyosema, ni wote, kwa maana ukiweka wazo naliweka kwenye kamati.
Kamati yenu
Unajua mimi lazima nikwambie, ukiwa mkweli katika Afrika ni shida. Siwezi kujiglorify mwenyewe nikajipendeka. Hapana, tulikuwa watu 7 tumechaguliwa. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimeanzisha Simba Day. Nimekwenda TBL, tumepata mkataba wa TBL. Nimeanzisha mkataba wa Push Mobile. Habari za Simba unazipata kwenye simu.
simu.
Nimeanzisha mkataba wa Nsejile, Simba ipate bilioni 20. Nimechukua ekari 25 Bunju. Mimi na kamati hiyo yote na mzee, tukiwa mwenyekiti wetu mzee Dalali. Vitu vingapi? Vikubwa. Unanielewa vizuri? Tumemaliza ligi bila kufungwa. Unamuondoaje katibu kama huyo? Na tangu nimeondoka Simba, nitajie katibu namjua wewe baada ya mimi.
Makatibu si wamepita wengi tu.
Yupi? Niambie.
So wamepita makatibu wengi hapo katikati na
Katibu hawezi kuongoza miezi mitatu aka katibu. Hakuna mpira wa namna hiyo. Sasa unajua hii yote ni matatizo kwa sababu gani?
sasa Kaduguda, okay, sawa.
Sisi wa Tanzania au wa Afrika ni wa binafsi. Umenielewa?
Ngoja kidogo. Hizi nimekuelewa.
Wanachoshindwa ni tatizo ni uongozi. Management ni tatizo.
Hizi mbwembwe za usomi mkubwa, kuelewa sana, kujua sana, nazikubali. Simba inafanya uchaguzi hivi karibuni. Utatumbukia humo ukagombea nafasi ya uongozi wa klabu hii?
Hapana, sina hakika. Unajua Unajua nani sana.
Wewe unaipenda Simba mpaka unaumwa unasema. Na hizi raha na tumbo hili unasema ni kwa sababu Simba inafanya vizuri.
Lakini
Sasa Simba inafanya viongozi wameshatangaziwa waingie pale na wenye madigrii wanatakiwa. Na wewe unazo mbili.
ndio. Sasa kuna vitu naviona naviangalia mimi kama msomi. Unajua issue sio kwenda tu Simba kuongoza.
Simba wanataka wasomi Kaduguda. Wewe ni msomi.
Unaweza ukawa
Ngoja basi. Wanataka wasomi, wanataka wajanja, wenye misimamo, wenye kuelewa. Wewe ni huyo wa namna hiyo. Hutaki kuingia pale ukasaidia timu yako.
Ndio nakwambia hivi. Mimi nilikuwa Simba. Labda nikwambie vizuri. Mimi nilikuwa Simba. Nimeongoza pale. Wanachama hawa hawa, si ndio nakwambia? Sifa nilizokutajia, mimi na degree 2. Nimefanya hayo niliyoyafanya. Wanachama wa Simba wanawezaje kukubali kwa kipindi cha takriban miaka 10 Simba haina katibu na mimi nipo? Na sina tatizo lolote. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Kwa sababu baada ya kutoka mimi akaingia Mtawala. Baada ya Mtawala makatibu wote waliopita Simba ni wa miezi 2, miezi 3.
Pamoja na hayo, wengine wanasema wakati huu ndo wakati wenu ule ndio ile Friends of Simba ilikuwa imeshika hatamu sawa sawa, inajulikana hasa.
Sasa unaendeshaje klabu kwa sawa.
Na kuna watu habari za chini chini wanadai wale ndio walikuwa viongozi wa Simba, nyie mmekaa geresha tu pale.
Sawa.
Unasemaje hili?
Na moja ya vitu ambavyo viliniletea matatizo ni kuwaambia wale kwamba tunaomba
Kina nani au Friend of Simba? Friends of Simba.
kwa nia nzuri tu kwamba ninyi ni kwamba ni well wishers wa Simba. Mnafanya kazi kubwa sana ya Simba. Lakini basi tugawane majukumu, kuwe na mpaka. Kazi za uongozi zifanywe na uongozi, na kazi ambazo tunafikiri ninyi mnaweza kutusaidia mzifanye nini. Lakini tayari ni tatizo hilo, kwa sababu Mswahili akishatoa pesa anataka mpaka, kwa mfano kakako akikusaidia jinsi ya kuendesha familia yako, anataka hata utaratibu wa kuishi na mkeo akupange yeye, kitu ambacho hakutendei haki. Kwa sababu mtu akishatoa pesa, na sio Simba tu, hata Yanga, kuna mtu anaweza katoa pesa. Mimi nimeagiza vifaa vya Simba Sports Club vikaja container zima, nikaagiza vifaa container zima vya Yanga, Manji alikataa na vikarudishwa Marekani. Nikaagiza container zima nikawapelekea Maji Maji na wamevipokea. Nikaagiza container zima nikawapelekea Toto. Shehe, mimi nimefanya mambo.
Wewe ni mtu wa sport, ndio nakuuliza sasa.
Nimefanya mambo nchi, lakini tatizo hilo nalo ni tatizo.
Ulivyoondoka, ngoja basi, ngoja basi.
Toto wale pale waulize.
Football ya Tanzania inataka viongozi makini wenye moral authority na kama hivi kujitoa. TFF ama wakati huo FAT walivyopindua meza tena, hukutaka kurudi. Kwa nini hukutaka kurudi na wewe ulikuwa ni mtu thabiti wa
Huwezi kupata, si ndio nakwambia, ninakupa mifano. TFF huwezi kupata. Kulikuwa na ugomvi, watu wawili wanagombana na wakatangaza hadharani. Unajua shehe, mpira ni sawa sawa na maisha. Mkiwa mnaishi na mkeo ndani, mkeo akawaita ndugu zako na ndugu zake, akawaambia mimi huyu mwanaume siwezi kuishi naye. Na wewe ukawaita ndugu zake na ndugu zako, huyu mwanamke siwezi kuishi naye. Wazazi wa pande zote mbili watakaa, watafanya maamuzi, sababu vinginevyo yule mwanamke atakuwekea theodani kwenye chakula, atakuua. Na wewe utakuwa na mambo mengine nani, umeshindwana. Kwa hiyo ilifika mahala wale viongozi wawili wa TFF wakashindanwa, lakini baada ya wiki moja wakaenda kumleta Mifsud wa FIFA, wakakubaliana, wakaenda Golden Tulip wakaniondoa.
Kaduguda?
Baada ya wiki moja tena wakagombana. Hii ndio Tanzania shehe.
Sawa, niseme tu kwamba nikushukuru sana. Hebu tumalizie tu kidogo. Nakumbuka ulipata kuwa kiongozi, uliwahi kuwa kiongozi wa TASWA, chama cha waandishi wa habari za michezo, alafu mambo yakaenda tu pale na nini.
Waandishi wa habari za michezo
Vipi, mbona hukutaka hata kuendelea tena na
Yani experience mi
huko ni kwenye kazi yako sasa, taaluma yako, wewe ni mwanahabari umesomea TSJ wakati huo, chuo kikubwa kabisa hicho.
sawa sana. Nimesomea Sio wa nani, nimesoma kabisa, nina vyeti vya uandishi wa habari.
Hapa ndo tunamaliza sasa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Yote hayo ndio yamenipa experience ya kuona kwamba kumbe Watanzania wa maendeleo hawayataki. Mimi ndio binadamu wa kwanza, kama unajua, kukichukua chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania Kukiandikisha kwenye chama cha waandishi wa habari za michezo cha dunia. Sio nimetuma register, nimekwenda mimi Budapest kukirejista TASWA, kuirejista iwe mwanachama wa waandishi wa dunia. Nimekwenda Budapest na nikaenda Toronto kwenye mkutano wa waandishi wa michezo duniani. Nikachaguliwa kuwa katibu wa Afrika nzima wa chama cha waandishi wa michezo cha Afrika, nikachaguliwa. Mambo niliyoyapata najua Mungu. Niliandikwa mimi mradi niikose ile nafasi. Watanzania hao. Baada ya hapo nikaona haitoshi, nianzishe timu ya TASWA, wazo na kila kitu ya kuanzisha timu ya TASWA. Mtu wa kwanza nimwambia Juma Pinto, wa pili mwandishi Kajibisa, tumeanzisha timu ya TASWA. Leo TASWA wakifanya shughuli zao, chama kimekufa, wana miaka 3 hawajafanya uchaguzi.
Uchaguzi unakuja hivi punde.
Na waliniambia chukua vitu vyote wewe unajinufaisha kuhusu TASWA, peleka kwenye store ya Majira. Mpaka leo chama kimekufa. Kisa tu nilikuwa nakwenda wapi? Toronto.
Haya mambo ni ya zamani. Hawa ni wadogo zako wote na wengine wanao wa sasa hivi.
Haya, kuna chama cha wachezaji.
Ngoja basi. Huoni nafasi ya kuona chance ya kuwasaidia na hasa sasa wanafanya mpango wa uchaguzi?
Wamenifuata waandishi wa habari nirudi kuwa mwenyekiti wa TASWA. Lakini mpaka leo kaka kutengeneza katiba. Tena nimemwambia mwenyekiti, mimi ni mtaalamu. Ukinipa siku hizi rasimu yako ya katiba nakuletea.
Nakushukuru. Leo nimekutana na chuma hiki. Mtaalamu msomi aliyebobea vizuri, mwanamichezo, mwandishi wa habari Mwina Mohamed Seif Kaduguda, mwana Kigoma, wengine wakimuita namna hiyo, ana mwenye anatoka Heru juu kule, Heru chini.
Mambo ni mengi. Heru chini.
Heru ziko mbili, Kuna Heru juu na Heru chini.
Juu ni milimani kule kwa kina Mbwiliza, kwa kina Profesa Mbwiliza, kwa kina Profesa Gwasa.
Wewe ni Heru chini. Sawa.
Mimi ni Kasulu mjini, natoka Heru chini.
Anatoka Heru chini Kasulu mjini, na amekuwa katibu mkuu wa Simba, lakini pia katibu mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini wakati huo ikiwa ni chama cha soka Tanzania FAT, na katibu mkuu wa TASWA, na ananikumbusha hapa na mengine mengi.
Katibu mkuu wa TASWA.
Msomi aliyebobea, ni mwalimu kwa sasa wa shule ya sekondari Jitegemee hapa Dar es Salaam.
Sana.
Nakushukuru sana kwa kushiriki kwenye kipindi hiki na tukutakia kila laheri.